Siku tatu zilizopita kumekuwa na changamoto kwa wenyeji wa mtaa wa South C jijini Nairobi. Kisa na maana, mafuriko.
Na kutoka Thursday usiku maji ijapungua. Like Friday asubuhi ndio tunapatana na maji hapa nje. Maji haiishi, haiishi, haiishi.
Njia nyingi zinazoelekea kwenye mtaa huu hazipitiki. Familia nyingi hapa zimeathirika pakubwa, huku wengi wakisalia nyumbani ili kuepuka maradhi.
Worry is that this water has been, I think it's drainage or sewage water, and it's not very good for our kids.
In a situation where we are concerned about our children, our health, diseases. Some of us basically cannot come out of our homes.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha hivi sasa imesababisha mafuriko makubwa ambayo muundo msingi wa barabara za mtaa huu haziwezi kumudu. Juhudi za kupata usaidizi kutoka serikali ya kaunti hazijafua dafu.
Nakuja na magari hapa, kisha wakija na magari wanazunguka hapa, wanatoka, wamesema wamefanya kazi, kudanganya wakubwa wao.
Athari zaidi imeshuhudiwa mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Mafuriko yamekatiza shughuli za masomo katika shule hii. Aidha, shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa zimeanza kurejea kama kawaida baada ya kukwama kwa zaidi ya saa 21. Hii ni baada ya lori kuanguka na mvua kubwa kuvunja kingo za mto wa Sultan. Kamishna wa kaunti ya Makueni Mohamed Maalim alithibitisha hayo. Huku hayo yakijiri, idara ya utabiri wa hali ya hewa imeonya kuwa hali hii itashuhudiwa hadi mwezi ujao mapema, pale ambapo mvua itaanza kupungua katika maeneo ya kaskazini mashariki na kusini. Mvua kubwa itaendelea kushuhudiwa maeneo ya magharibi mwa nchi. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.